Nataka niongee kama mzazi ambaye nako na watoto wa shule. Ukipata mtoto kama anaenda shule, mtoto akienda shule saa zingine sijui kama kitu gani ambayo inafanya mtoto, unapata kama mtoto mwingine ametoka mbali na amezoea tabia mbaya, na akienda shule anapata yule ambaye hajui. Unapata yule mtoto ambaye hajui chenye anaweza fanya, akienda kwa shule anajua kusoma vizuri. Na lakini kuna mwingine ambaye ameenda tu shule, saa zingine baba yake ni tajiri, na akifika shule pale anapata yule mtoto ambaye hata nyanya yake na au mama yake ndiye anafanya biashara ndogo ndogo. Sasa anamdanganya, ndio wanakuwa wanachoma shule, tena wanadunga walimu na kisu. Hiyo ni tabia mbaya.
Kwamba sisi kama wazazi ipo sehemu ambayo hatujukumiki vizuri ama ipasavyo, kwamba mzazi utakuta kwamba ako na mtoto, mtoto anaondoka carelessly tu, anaenda kufanya mambo yake bila mzazi kuuliza kwamba ulikuwa wapi, ulikuwa ukifanya nini. Mwisho wa siku anakuja kukutana na mtoto wakati amekuwa involved na groups ambazo ni mbaya. Jambo la pili, mimi jambo ambalo ningeweza kusema ni kwamba mwalimu hapa hawezi laumiwa kwa sababu kama mtoto amefundishwa vizuri kutoka nyumbani. Mfano tukichukulia huu wakati tumekuwa na corona, imekuwa ni muda mrefu, tumeona udhofu wa nidhamu kwa watoto, mpaka wazazi wanalia, wanasema kwamba si shule zifunguliwe haraka, watoto warudi shuleni. Kwa hivyo wazazi wameshindwa majukumu ya kufanya.
Hili sisi Wakenya ndo tulilikubali. Wakati wabunge walileta mswada wa kutoa adabu shuleni kwamba watoto waanze kuzungumziwa, hapo ndipo nidhamu ilikosa shuleni. Kwa sababu mtoto alikuwa, wakati mimi nilisoma nilienda shuleni, nilikuwa najua kwamba nikichelewa nitapata adabu. Aidha nitapigwa viboko kama ni vitano mbele ya mzazi wangu, ama nitafanya kazi ya kuchimba shuleni, kupalilia. Lakini hiyo ikasema kwamba watoto wasemeshwe. Hata kwa Biblia inasema lazima mtoto apewe nidhamu, apewe adabu ili ajue, na nidhamu ndio wazazi watampenda. Hayo mambo mengine ya utovu wa nidhamu, wabunge wetu waende waweke ule mswada bungeni kwamba adabu irudi shuleni. Hawa mashirika wanaosema kutetea haki ya binadamu wamechangia zaidi, ndio wanapotosha. Hata wezi wakiuliwa wanasema, akiuliwa na polisi wanasema human right. Mtoto akipata adabu human right. Adabu imekuja kwa sababu ya hiyo. Wakileta mswada huo, watoto watapata nidhamu shuleni, watakuwa watiifu. Pia na sisi wazazi lazima tuwaunganishe. Pia kulikuwa na jela ya watoto wa shule, watoto wadogo ambao wakipata wanaenda kule wanakumbuka, wanarudi, wakirudi pale atakuwa nikikosa nitaadhibiwa. Hii kwenda kuleta kwamba mtoto wa shule anapiga mwalimu, anapiga mzazi, anarudi anachoti ni mtoto, imechangia zaidi. Ichukuliwa kwamba ni criminal. Hata hii ambapo mkuu wa sheria wanaleta kwamba akipata kwamba mtoto akifanya fujo shuleni aadhibiwe, awekwe kwenye vitabu kwamba hatapata kazi, itachangia na itasaidia. Kwanza zaidi adabu shuleni.
Our schools currently are experiencing a lot of students' unrest. This is unfortunate, and I think the main causes of these unrests are due to the following. One, students are aware that they are starting their exams in March, and they were not prepared for these exams. So as a result of this unpreparedness of the students, there is exam fever which has gripped them. And this is a reason which is making them to have unrest in our schools so that they may miss these exams. Secondly, the long period which the students had at home due to the COVID-19 pandemic Made them to have a lot of freedom. And when they went back to school, they have been subjected to restrictions. And I think now they are uneasy with these restrictions which they have been subjected to, and they therefore want freedom. Hence, they are causing a lot of unrest in our schools. Thirdly, when the students were at home during the long vacation, they were used to handling money. In Migori County here, I can say that many of them were involved in boda boda business, some were involved in hawking, some were involved in building and construction industry, some were in gold mines, some were harvesting sand, and therefore, as a result of getting used to handling money, students now in school don't see the value of education.
We are really concerned as a union about what is happening out there. Our students are burning our schools. And perhaps this is because they've been out there for a very long time. And while out there, parents have indeed, this is an indication that parents have indeed neglected their roles. Parents must now come back and talk to their children. We are worried as teachers, we are worried as parents too, that what is happening in schools could be a reflection of what has been happening out there. We know the cases of pregnancies that have been out there, the number is so large, and we're now worried that they are now turning against their own institutions. They are confined in these institutions and they are feeling that when they were out there, they had a lot of freedom. Some were engaging as boda boda riders, some were employed elsewhere. The issue of drug abuse is real, and we want to ask the government and the Ministry of Education that they need to come in to help the teachers in this county. Teachers may not perform all the roles that are required to do: teaching, looking after the students every day, and guiding and counseling. It is time perhaps that we need to bring in professional counselors in every institution. Issues of COVID, our students are back, teachers are back, nobody is counseling them, nobody knows what is happening. Perhaps these are the pressures that the students have in schools. We need professional counselors in our institutions.